Bwana Yesu Kristo, mfalme wa amani, nakuja tena mbele zako majira kama naya, e mfalme wa amani, ninaenda kinyume na kila mapando ya ule mwovu Ibilisi, ninaenda kubomoa kila aina ya mapando, maana umesema katika kitabu cha Mathayo 15:13 kasema kwamba kila pando asilopanda babangu wa mbinguni litabomolewa. Na mimi Bwana nasimama kwa ujasiri majira kama naya, e mfalme wa amani, kila pando Mungu ambalo haukupanda kwa watoto wako, kwa wana wako, kwa watumishi wako Mungu, kila pando ambalo haukupanda kwenye eneo ya maisha yao, ninaenda kubomoa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo ninabomoa kila aina mitego ya ule mwovu Ibilisi kwenye upande wa ulimwengu wa roho, kwenye upande wa ulimwengu wa ndoto, kwenye upande wa ulimwengu tunaoishi, kila aina ya mapando ambalo Mungu haukupanda kwenye maisha yetu, ninatamka katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, waliotegea mitego ya kila aina, e Mungu wa Israeli, kila aina mitego ninabomoa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninatumia jina la Yesu Kristo kubomoa kila aina ya vita, kubomoa kila aina ya mashambulizi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Natangaza amani, natangaza ushindi kwa ajili ya wana wako. Mungu unaweza, Mungu unastahili, e mfalme wa amani. Nuru yako ya mbinguni, e Bwana, itembee na sisi tunapolala, tunapoamka, tunapotembea, tunapokuwa kila sehemu mbalimbali. Mungu uendelee kuwa pamoja nasi, uendelee kutuongoza, uendelee kuwa pamoja nasi, maana hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Wewe ndiye baba yetu, wewe ndiye mtetezi wetu. Shetani hana nguvu wala hana mamlaka tena, wala hana uwezo tena, na damu yako ya thamani, e Bwana, iendelee kutufunika, iendelee kutulinda, e Masia, ilinde familia zetu, ilinde maisha yetu, ilinde kila hatua tunalofanya, maana kupitia damu ya Yesu Kristo sisi tumekombolewa, kupitia damu ya Yesu Kristo sisi tumekombolewa, mfalme wa amani. Asante kwa sababu unaweza, asante kwa sababu Mungu uko pamoja na sisi. Nikiomba Masia na kulisifu jina lako, in Jesus name, amen.